Na Uganda kwa kutumia treni zitaanza mwezi Novemba mwaka huu. Hii ni baada ya reli ya kisasa SGR na ile ya zamani kukamilishwa kuunganishwa. Mwanahabari wetu Sami Adika na taarifa hiyo.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli nchini Philip Mainga alifichua kuwa shughuli ya kuunganisha reli ya kisasa SGR na reli ya zamani katika eneo la Longonot imekamilika. Hiyo inamaanisha kuwa Wakenya wanaotaka kusafiri kati ya Mombasa, Nairobi, Kisumu na Busia kwa ajili ya sherehe za Krismasi watatumia treni. Safari za treni kati ya Nairobi na Malaba zitaanza Novemba kupitia reli iliyokarabatiwa.
God willing, by the first week of October, we will start our trials on the line to make sure that we prepare for the commission of the line in the month of November.
Maingi alikuwa ameandamana na kamati ya bunge kuhusu fedha kuzuru kituo cha reli cha Naivasha. Ujenzi wa reli wa eneo la umbali wa kilomita 23.5 linalounganisha SGR na reli ya zamani katika eneo la Longonot umekamilika. Ujenzi wa eneo hilo kati ya Mai Mahiu na Longonot ulianza Agosti mwaka jana. Shirika la reli pia limejenga kituo cha mizigo na abiria katika eneo la Longonot.
About 30% of transit cargo goes to the region. The one of the inefficiencies that we have had is this link connecting this place so that we create efficiency for the region.
Reli ya zamani iliyokarabatiwa inatarajiwa kuboresha shughuli za kibiashara katika miji inayopitia kati ya Nakuru na Kisumu. Sami Adika, Look Up TV, Nairobi.